Hata akienda kwa bwana mwingine bado hata huyo bwana mwingine nitamtafuta. Hadi time yeye mwenyewe itabidi yeye mwenyewe
Sote ni deal na hii takataka.
Huyu ni sister yako wewe.
Stop disrespecting me.
ametupatia pesa.
Hapana.
Yeye mwenyewe time
Sally sasa.
Stop
atatupatia pesa ndio
Sally sasa.
disrespecting me.
nitakubali.
Hapana, she's referring too much.
Sasa hiyo ni mbaya hiyo.
Wewe.
Let me deal with her. Let me deal with her.
Sasa hiyo unaharibu.
Usinishike, usinishike. Hapana.
Unaharibu bana.
Sister nini?
Hapana.
Wewe ni malaya.
Nakwambia time
What are you telling me?
Ni mama yako ndiye alimtuma kwanza. Ngoja tu kwanza.
Alikuwa ametumwa, si ati alikuwa amekuja
Jaribu nirushie mdomo tena
Bro, na wewe
hapa kunini.
uone.
si utulie.
Jaribu.
Sasa alikuwa ametumwa.
Ndio.
Wewe nifungie mdomo wewe kwanza.
Pia
Unatumiwa, una receive
Kwani unaleta
unanifungia mdomo nini pia wewe?
surely.
maugonjwa kwa very sick.
Wewe wakati ulitumwa uende kulala na bwana sister yako, si ungekataza mamako?
Siwezi nikakataa.
Mbona huwezi kata?
Mama mwenyewe aliniambia if not nakwambia utafutwa kazi na hakuna mshahara utakuwa unapata. Hata pesa zetu za familia utapata, mimi nitaanzaje? Mimi mwenyewe sina place ya kwenda.
So makosa basi ni yenu.
Wewe unakubaliaje mimi?
Makosa ni yenu.
Si umesema mimi ni mtoto mdogo,
Mmeniwekea makosa yote.
Mtu amekuja, we unaingia tu, unaingia kwa mchezo.
nakuja kwako na ninakuja tu na ninaingia na unani welcome.
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Unajua nishatafuta Esther. Esther nilisikia ndio sister ya Sally manze. Yeah. So Esther uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Aha.
Wewe ndio mdogo kwa Sally.
Mimi ndio last born.
Wewe ndio last born. Oh.
Yes.
Sawa. So nimekuleta hapa hivi kuna mambo ilitokea. Na kwanza nimekupigia simu ukaniambia sijui uko job, umetoka job umekuja hapa, si ndio? Unajua huyu?
This is the husband to Sally.
Oh. Okay. Huyu ni blood sister wako?
Blood sister?
Oh, sawa. Ile time alikuja ushamuona ama leo ndio umemuona?
Sasa hata ndio nimemuona actually. Nilisikia tu amekuja na nikasikia tena eti wamekosana na bwana yake. Sasa I was like sijui what's up.
Oh. Sawa, unajua huyu?
Huyu ni secretary wake.
Wa nani?
Wa Solomon.
So huyu ni Solomon. Oh, huyu ndio secretary wake.
Huyu ni secretary wake. That's what I know.
Kuna kitu mwingine unajua wanaendelea kufanya?
Sijui.
Au hujui kenye inaendelea?
Hata sijui nimeitiwa nini hapa actually. Nimepigiwa tu nikaambiwa come place fulani and fulani.
Haya basi hiyo ni poa. Nataka nikuulize swali lingine. Mna date na huyu?
Dating?
Ama mnaongeaga naye?
Tunaongeanga tu.
Mnaongeanga tu.
Kuongea tu.
Si kuongea tu. Lazima jisikia mwenyewe.
Mnaongeanga tu, si ndio?
Kuongea tu.
Oh.
Yeah. Nothing much. Yeah.
Haya.
What kind of kuongea mnaongeanga naye?
Okay, let me just say we have something but it's not that serious. Ni kidogo tu but kuongea tu.
Wewe. Something. With my husband.
Yes.
Something, what do you mean?
It's just something like
Just something. Si ati tuna need it.
We nyamaza, Esther ndo anaongea.
Hajasema ati tuna need it.
Nyamaza.
Tuna date. Okay, nitasema tuna date.
Atu date.
Tuna date. Yes, ninajua yeye ni bwana yake but bado tuna date.
Atu date.
Acha kukataa.
Amesema mna date, mbona unakataa?
Atu date.
Wewe si huyu ni mkubwa kwako?
Nasa mtoto mdogo kama huyu.
Usilie. Huyu si ni mkubwa kwako?
Yeah, ni mkubwa kwangu sitakataa.
Unajua kazi yenye sister yako anafanya?
Esther.
Yes.
Kazi sister yako anafanya kazi gani?
Yeye ni KDF officer.
Sawa basi poa.
Na ninamheshimu sana. Ninamheshimu sana. I know I'm doing something wrong but namheshimu.
We, sikiza bro, sisi atu date. Eh? Atu date.
Hakuna kitu mnafanya na huyu msichana.
Hakuna kitu. Huyu hapa hivi bedhe ni kama tu sister yangu mdogo. So si tuko hapa hivi tusimamishe nini biashara hiyo tu. So si uongea tu ile tu ya once once kuongea, kuona venye biz itaendelea. Just that.
Hakuna mambo ingine.
Hakuna.
Hapana, hii ni propaganda mnatupatia.
Mambo ingine iko.
Cause kuna message tumeona kwa simu yake. Wewe naye mkichat usiku. You telling him about not kissing you blah blah blah. Why would you be in my house in the middle of the night with my husband kissing?
Yes, sitakataa. Nimesema tuna date. Tuna date na hiyo ni ukweli. And we have been doing a lot of things.
Na yeye.
Kama gani?
Na yeye.
Na nani? Do you know we are also dating?
Na wewe.
And you're shameless saying it openly.
Do you know we are also dating?
Ngoja, hata huyu mna date bado na huyu.
Yes. Yeah. And we are even
So huyu unajua kazi anafanya kwa kampuni huyu?
Huyu ni secretary tu. Just a mere secretary wana date.
we are dating.
Ai.
Hata tulikuwa karibu kuoana kidogo.
Kuoana tena.
Esther, you're my sister.
Wedding.
I know, and I know I'm doing something wrong to you.
Why would you do that with my husband? Kwanza awe na mawe.
Ona vile ulienda, mam mwenyewe ndio aliniambia tumchunge huyu.
Hey.
Mimi nikuchungie huyu, then ukikuja mtaendelea.
Lakini si ati ni kudate, si ndio?
Acha
Unamchungaje?
Lakini si ati ni kudate.
kudanganya, bado tuna date.
Unamchungaje?
Hakuna venye naweza kudate na bado na date sister yako.
Mbona unakataa? Yeye amekubali mna date. Amesema alikuwa anakuchunga.
Bro.
Kwa hivyo mlikuwa
Hebu ngoja.
Alikuwa ananichunga tu, si ati ni kudate.
unamchunga, unamchungaje?
Wewe ni mtoto ndo uchungwe.
Unaweza chunga
Wewe ni mtoto ndo uchungwe.
Wewe hebu nyamaza kwanza.
Sasa na si mzima
Ngoja.
Tulia tu aeleze,
sasa amesema.
Unamchunga, huyu ni mtoto ndo mchunge.
tulia aeleze.
Ngoja, mimi mwenyewe, si wewe mwenyewe tulikuwa tunafanya vitu zingine kwa kitanda.
Vitu kama gani?
A lot.
Which one?
A lot.
In which bed?
But hata sijui mbona unashinda umemtetea na this person of yours hayuko romantic. Huyu mtu hayuko romantic at all. Ako tu.
Kwanza, yani you and mom mliungana.
Si eti niliungana.
You go against me.
You know, mom mwenyewe akiniambia kitu mimi mwenyewe nitafanya.
But before umekuwa ukiniambia kila kitu, mbona hii story hujaniambia kwa simu tukiongea?
Sasa nitakwambia alafu.
Kai.
Why would you go with my husband?
Sikuenda na
Esther.
Na
yeye, hakuna place tulienda na yeye.
Esther, Esther kwa ya mistress.
ilibidi. Mom mwenyewe ameniambia nichungie.
Alikuwa ametumwa.
Ulikuwa unamchunga asipotee ama?
Ngoja tu kwanza aeleze. Aha.
Mom mwenyewe aliniambia nichungie Sally this man.
Aha.
Uman ati wamemtoa sijui Mombasa, sijui wamemfanyia nini. Sasa mimi I had all that nilikuwa nimeambiwa.
Si alikuwa anauza mahindi.
Mhm.
Na mama akaniambia nimchunge juu ati sijui wamemchunga sana, sijui wameinvest kwake, wamembaia sijui nini.
Mhm.
Sasa all that. Sasa mama alikuwa ananitumia tupatie mam do. Ninaenda mimi mwenyewe ninaenda ninafanya usherati na yeye. Alafu ananipatia pesa kisha
Hey! Esther.
Usherati
ninampelekea mam.
Hivyo ndio ulikuwa umeambiwa in
gani sasa?
Acha kukataa.
specific kumchunga.
Wewe acha kurushia sister yangu mdomo.
Hakuna kitu kama hiyo ni kitu
Na
Family matter, nyamaza wewe, usirushe mdomo hapa.
imehappen. Hakuna kitu imehappen kama hiyo.
Hata wewe nyamaza, you're saying
sasa
Wacha tu kwanza,
rubbish.
mbona unataka ninyamaze?
Nyamaza.
wacha tumuoji.
Sasa hata mimi nataka kujua.
Nyamaza. Uni unajua?
Tulia tu, tulia.
He was
Unajua nini? Nyamaza. I want to understand sister yangu anafanya hizi vitu aje.
Ngoja tu kwanza.
Juu sijaelewa bado.
Si ni kutumwa, alikuwa ametumwa.
Wewe nyamaza.
Tulia bro. Acha aeleze. Si amekuja kwa hapa?
Haya.
Eh?
Lakini Sally, you know.
Ngoja, kuna mahali hujatuambia vizuri, si ndio?
Okay.
Nani alikutuma uende kulala na huyu?
Mam.
Thank you. Ah?
Mam.
Hakumtuma akuje kulala na mimi.
Ngoja. Alafu ukishalala naye?
Alituma afanye.
Nikishalala na yeye juu huyu ni mtu very siwezi sema ninamrespect.
Mhm.
Siwezi sema something of the sort.
Mhm.
Hayuko respectable.
Mhm.
Ni mtu hata mam mwenyewe anajua huu ni mtu atahanyahanya ahanyehanye ahanyehanye. Sasa we are just there for the money.
So akakutuma uende ulale na he?
Of which tunajua hiyo pesa bado ni yetu, but sasa si eti tunaipatanga virahisi.
Sasa mlikuwa mmetumwa.
Tulia tu.
Sally na dad ndio wana own hiyo company.
Mhm.
Sasa mimi mwenyewe ninakuanga tu hapo, tutumie huyu tupate hizo do za Sally, tutumie mimi na mam.
But why? Mbona ukwe solo?
Huyu asupportingi mamako?
Juu sisi
I give them everything.
No, it's not that much.
Esther, don't lie.
It's not that much.
I'm always there for you. You always call me. Choir mistress with your church thing and everything.
Okay, hautateta.
I always come through.
Hautateta.
Dad always come through. Nini hatujawafanyia?
Dad mwenyewe hata wewe mwenyewe unajua wako in the same place na mam.
Kenye dad anakufanyia nakufanyia you go to my husband.
Okay, unakuanga huko mbali, mimi mwenyewe ndio ninajua.
Hey.
Sisi wenyewe we go through a lot, lakini huyu this man of yours, hata you're supposed to be thanking me.
Hebu acha kuongelea kwanza that man. Acha kusema my man, wewe tutakosana.
Okay, nimuite baby. Nimuite my man ama nimuite your man?
Respect yourself.
Sasa mbona unataka kumuita baby tena?
Respect yourself, Esther. You are my sister.
Bro.
Sikiza bro.
Amesema
Sikiza.
Wacha huyu aeleze pia.
Hebu wewe nyamaza ama utoke hapa by the way.
Sikiza. Tulia.
sitoki.
Utatoka hapa.
Emma, tulia.
Unataka niende wapi?
Emma, nilikwambia utulie.
Utatoka hapa wewe.
Sitoki.
Tulia kwanza. Hapa kuna mambo mingi inaendelea hapa.
Esther. Esther, you are my sister.
I know.
Wewe ni mdogo wangu. Hata sasa nikianza kukuchapa, I don't know where I'll start even beating you.
Sasa utanipigaje?
Sasa unamchapa sasa juu ya nini?
You are so tiny.
Na hajakukosea.
Because who does that? Mbona una adabu?
Niko na adabu.
Nyinyi wasichana wa kanisa kwanza nyinyi, mnakuwa na tabia mbaya zimeoza.
Ngoja, wewe mwenyewe ulikuwa huko, uli expect huyu nani amchunge?
Nyinyi, and I knew. Unamchunga huyu ni mbuzi.
Yes, ni mtu mkubwa lakini
Huyu ni mbuzi.
Lazima umchunge na
hana respect.
Alikuwa
unakuja
Yeye mwenyewe
ametumwa.
Mbuzi.
unamchunga unafanya.
ni mtoto akona, yes ni mtu mkubwa lakini akona akili ndogo.
We nyamaza. Hapana, this is bullshit. Akili ndogo, mimi nilimpenda na hiyo akili yake ndogo.
Okay, anafanya nini na huyu?
That's not your business.
No, anafanya nini na huyu?
Sikiza Esther, you are my sister, I trusted you. Nikakuleta kwa kampuni.
Si ulikuwa umetumwa umchunge, muulize anafanya nini na mimi basi kama ulikuwa unamchunga.
I left everything for you. Wewe na mama mmeshikana. What else mnafanya behind me yenye sijui? What else you and mama doing?
Tunakuchungia tu huyu mwanaume wako.
What else are you doing?
Huyu mwanaume wako mwenye anashinda tu huko.
There's nothing else you are doing, the three of you.
Hakuna kitu kingine.
Na hizo story nimesikia za Uber something vile I came.
Uber tunapanga tununue Uber, tuirentishe.
With which money?
Yenu yenye nyinyi wenyewe hamwezi tupatia, hamwezi tufund.
Pesa yetu. Wait, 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 wait. Pesa yetu lakini Uber mnaifanya kwa yenyu. Na mko mniambie story yote, si ndio?
Si ndio? Hatuwezi kuambia.
Kuna kitu wangu anakosa.
Mimi, of course.
Unadanganya mnasema ukweli.
I'm saying truth.
Huyu mnampanga kila kitu. Si unapatanga mshahara mara unafanya kazi.
Yes, lakini
Apart from huyu nani mwingine?
And the father also provides.
money is never enough.
Osu mnataka mingi zaidi.
Let me tell you, tofauti ya huyu na mala yako huko barabara kuna difference. They're the same.
Sasa you know the issue is mimi ni blood sister wako.
No, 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 Esther.
If mimi ni malaya, wewe ni malaya pia.
No, don't call me your sister at this point. Don't call me sister.
Wewe ni malaya pia.
Esther, you're crossing the line. Unasikia?
Huyu ni
Tuheshimiane. Tuheshimiane, Esther.
Yes, ni sister yangu mkubwa lakini pia yeye ana cross line.
Sasa na close nani kwa nini?
Why are you sleeping with my husband?
Mbona niite malaya? Mimi nimekuambia mam, nilikuambia mam mwenyewe ndio
Wewe ni malaya. Wewe ni malaya, unafanya nini na bwanangu?
Mdogo
Sasa nani?
aliniambia nimwangalie.
malaya.
That's nonsense, that's bullshit. Wewe hata na mamako ni malaya, both of you.
Wewe ungemchunga, ulikuwa huko ulimchunga.
Ni mchunga huyu ni mbuzi ndo nakuuliza.
Ni nini anafanya na huyu?
These are grown man.
Ni nini anafanya na
These are grown man.
Mchunga kwa nini?
huyu?
Bro.
Mimi nilikuwa
Ndio
You and your mother, you
nachunga.
Anafanya
asitoke nje.
greedy.
nini na huyu?
Hebu sawa tulia. Bro.
Ah, hata mimi nilikuwa namchunga basi.
Huyu amesema kuna message tulipata kwa simu eti huyu jamaa wewe akukisingi, akikupata mnaenda direct.
Wewe hata nyamaza.
Ni ukweli?
Hata sijui Sally aliona nini hapa.
Hey.
This man is not romantic at all. At all.
So mko huku juu ya pesa.
Niko tu hapo juu ya pesa.
So ukilala na yeye kuna pesa unga nakupea unapelekea mamako.
Ah.
Na hii pesa inaingianga 8 months hii time hujakuwa. Pesa inafaa kuingia kwa konti ya nani?
It's supposed to go in my account. And everything, it's under him because he's my husband. Even right now, nataka nionyeshe everything. I want to see if the man is there.
Sasa hata sasa utamuita my husband.
Because hata wewe, I'll slap the hell out of you, Esther.
Ah ah.
Don't push me.
Sasa hata sahii utamuita my husband.
Don't push me, Esther.
Umeona tu vizuri ana cheat na
He's our husband.
He's my husband and
our husband.
Our husband.
Our husband.
Husband ya nani?
He's our husband.
Ah, iwe bana. Sikiza bro.
See, you are our husband.
Huyu nyamaza pia wewe.
Wacha eleze. Wacha eleze. Aha.
Huyu Esther alikuwa ametumwa. Una get?
Aha, aha.
Esther si tunafanya naye kwa nini company moja. So tuko hapo tuone venye company ita grow. Umeget? Hakuna kitu yenye happen.
Na analiponga mshahara huyu.
Analipwa eh.
Si ni anamlipa.
Una get?
Wewe ndio unamlipa, si ndio?
Mimi ndo namlipa.
Aya, kuna hii pesa yenye imekuwa ikiingia 8 months yenye huyu hajakuwa around. Huyu anasema hiyo pesa unafaa uende umuonyeshe. Hiyo pesa kama inaingia kwa account.
Eh.
Hii 8 months yenye hajakuwa. Si ndio?
Eh, kweli.
Utaenda umuonyeshe?
I want the evidence. I want to see everything.
Hiyo pesa haiko.
Eh.
Haiko.
It's where?
Sawa. Ni sawa. Mnaongeanga na mama ya huyu, ya mama ya hawa.
Yeah, si uongea.
Mnaongeanga?
Eh.
Oh. Na kuna pesa yenye unapeanga huyu mkishalala naye.
Okay, kulala naye
Usidanganye. Usidanganye. Nakwambia tunamalizanga hivi, ananiambia baby you know what, shika.
sasa na tutulie.
The message says everything. You not kissing, going direct to the
Sema ukweli bro.
Okay, hiyo do mimi umpatia because bado tu hiyo do yote bado ni ya company.
point. Hata hiyo unataka kukata.
So hata akipatiwa do si ati kuna shida.
Sasa si huyu mnaangusha kampuni.
Na hiyo
Unampatia kama nani? Wewe ni babake.
Ah, hatujaangusha kampuni.
Wewe ni babake ndo umpatie pesa. Are you the father? You're so shameless. Wewe hata even you, hata a pig is better. You're very shameless. Dadangu, sistangu surely. Dadangu mdogo, una hata adabu.
Hatuja date. Alikuwa ametumwa.
Nimetumwa na unakubali.
Na si ulikuwa umetumwa?
Mbona wewe ulikubali?
nani alikuwa mbona
Unakubali mimi mwenyewe nikuje kwa kitanda na wewe na wajua tu vizuri mimi ni sister ya huyu.
nani alikuwa anatuma hizo message kasi yeye?
Nyinyi ni kama mmeniwekea madawa nyinyi.
Let me tell you something.
Nani amekuwekea dawa?
I was thinking to forgive you, but after nasikia story ya sistangu, there's no going back.
Hawa.
You'll never change.
Hata usimsamehe.
You'll never change.
Unafaa kwanza kublame sister yako.
You'll never change.
Because yeye anajua poa sana nimekuoa.
Acha kupoint fingers.
Una get?
Na wewe uko unajua ni sistangu, wewe uko unajua ni sistangu, wewe
Acha kupoint fingers.
Na si alikuwa ametumwa.
uko unajua.
Sasa mbona wewe unakubali?
Na wewe uko unajua.
Alikuwa ametumwa.
Mbona ulienda like mnaenda hadi straight to the point tu kwa kitanda?
Unakubali kwa nini?
Si imesema kwa message you guys were going straight to the point. Hadi hiyo mbona unakataa?
Bro, uko sawa?
Hata kama alikuwa ametumwa.
Mimi niko sawa.
This guy is not okay. I don't think he is.
Eh?
He is not okay.
No, niko
And then to make the, do you know this guy is sick?
Si.
Nasikia sijui ako na STIs nini.
Ati.
So you've been taking diseases to my sister, to your whatever like that.
wewe ni mgonjwa.
Ngoja. Mi si mgonjwa na kama ni mgonjwa mbona bado unampigania?
Alafu
Let me tell you something. He's my husband, let me tell you. When he got sick, he called me. He made an appointment. He went to the hospital. He'd been going to the hospital. So you've been sleeping with him. You should go get a doctor and get checked.
Wewe mwenyewe bado wampigania. Sasa hizo STIs bado utazipata.
Huyu amtaki, anasema amtaki, anataka vitu zake.
Listen, he's my husband.
Huyu amesema anataka vitu zake.
At this point, I want my stuff. I want my documents and catalog and the company and everything. That's why hujakuwa ukimwona kazini.
Sasa na mimi ninasema hata akienda kwa bwana mwingine bado hata huyo bwana mwingine nitamtafuta. Hadi time yeye mwenyewe itabidi yeye mwenyewe
Sote ni deal na hii takataka. What are you saying?
Huyu ni sister yako wewe.
ametupatia pesa.
Stop disrespecting me. Hapana.
Yeye mwenyewe time
Sally sasa.
Stop
atatupatia pesa ndio
Sally sasa.
disrespecting me.
tutakubali.
Hapana, she's referring too much.
Sasa hiyo ni mbaya hiyo.
Wewe.
Let me deal with her. Let me deal with her.
Sasa hiyo unaharibu.
Usinishike, usinishike. Hapana.
unaharibu bana mtu pia wewe.
Sister nini?
Hapana.
Wewe ni malaya.
Nakwambia time
What are you telling me?
Ni mama yako ndiye alimtuma kwanza, ngoja tu kwanza.
Alikuwa ametumwa, si ati alikuwa amekuja
Jaribu nirushie mdomo tena
Bro, na wewe si
hapa kunini.
uone.
utulie.
Jaribu.
Sasa alikuwa ametumwa.
Ndio.
Wewe nifungie mdomo wewe kwanza.
Sasa unatumiwa, una
Ah, pia
Kwani
receive
unanifungia mdomo
unaleta
surely.
nini pia wewe?
maugonjwa kwa unaleta sister yangu maugonjwa hapa kwenda huko.
Ai, kwenda huko pia wewe.
Unaleta sister yangu maugonjwa hapa
Unatumiwa mtu unamchukua
Bro.
na
tu
lakini hata wewe uko na
unanirushia mdomo.
mnaanza kunini surely.
jokes.
Wewe jiheshimu.
We even
Aki
you even allow yourself to be like that.
Umeleta sister yangu ugonjwa na bado uko na nini hapa ya kuni.
Ugonjwa gani?
You are sick.
Tulia.
Muulize kama ni mgonjwa.
You are sick.
Kiza.
Go get checked. Rubbish.
Wewe.
Go get checked.
Acha nikuulize.
You're very sick.
Wewe wakati ulitumwa uende kulala na bwana sister yako, si ungekataza mamako?
Siwezi nikakataa.
Mbona huwezi kataa?
Mama mwenyewe aliniambia if not nakwambia utafutwa kazi na hakuna mshahara utakuwa unapata. Hata pesa zetu za familia utapata, mimi nitaanzaje? Mimi mwenyewe sina place ya kwenda.
So, makosa basi ni yenu.
Wewe unakubaliaje mimi?
Makosa ni yenu.
Si umesema mimi ni mtoto mdogo nakuja kwako
Umeniwekea makosa yote.
Amekuja, wewe unaingia tu, unaingia kwa mchezo.
na ninakuja tu na ninaingia na unani welcome. Na unajua tu vizuri mimi ni kama dada yako.
Check, unajua sasa wewe una blame huyu juu ya do. Si huyu anakuanga huko job kama hiyo time ameenda 8 months.
Yes.
Unajua sasa haizi jua kenye inaendelea, si ndio?
But you always talk with her on the phone.
Yes.
She always tell me what she's going through, her church trips and everything, the fellowships. She has never told me she has lacked anything.
Ama ni mama yenu ako na tamaa. Unajua sasa pia huwezi elewa. Unajua pia wazazi wengine, baba yako wanga na wasupport.
Yeah, my dad does. Hata amemlipia college, amemaliza college juzi, ndio amekuja huko kazini internship. And she's getting paid more than other interns.
Na hiyo pesa unafanyia nini?
Money is never enough. Mimi mwenyewe ninafaa nianze biashara zangu. Sasa kwani nitaishi kwa kampuni ya familia?
So na hiyo pesa ukipewa mnakula na mama yako?
Ah ah. Actually half of it nampelekeanga. Actually a quarter half ni yeye ninampeanga. Mimi nabaki na quarter. Because siwezi fanya kitu.
So you and your mother, you have plans to finish me. Sindo?
Me and our mother.
No, she's not my mother.
Our mother.
At this point, she's your mother. Because you have been making plans with her. Not
Hawa wasee wame like hii ni kitu wamepanga hii.
Ah ah, we nyamaza na
Una get?
Nani na nani wamepanga?
Hii ni kitu wamepanga. Huyu, mama yake na huyu.
Ah, huyu sasa atakuwa huyu sasa unajua hakukuwa anajua bro.
Alikuwa anajua huyu. Hakuna venye ati hakuwa anajua.
Huyu ako hadi ndani ya story ya Uber. Usikie they are buying Uber. Why are you buying Uber with my money and you're not even telling me? Eh?
Bro, hii pesa yenye
What's that? You, my mother and my sister. What is that? Na ilifika siku gani you and my mom started sitting down and start thinking business ideas, putting them together?
Na sasa okay.
Since when?
Kampani si ni yenu. Kampani ni yenu nyinyi wote.
bro, ndio na
So mwenye ni approach tuongee story ya ni biz, naongea na yeye.
bro, si wewe ndio unafaa kumanage hapo, masi huyu amekuwa hapa kama bwana yake.
Aya, same thing bado ni mama yake. Unaona? So siwezi kata kumsikiza.
Mama yake sasa hayuko involved hapo.
Sasa mama yake mnaongea nini na yeye?
You see, hii ndio shida ya kuchukua mwanaume unamuosha.
Na si biz.
They're very stupid.
Business.
Biashara eh.
Ujinga hizi isha kwa akili yake.
Lakini I thought the business was for your wife and the father. Mother anaingilia wapi kwa hiyo business?
Ni mama yake.
Bro, na wewe ujielewi.
Yeah, ni mama yake but hayuko kwa hiyo.
Ngoja, na huyu anafanya nini hapa?
I told you
Huyu walikuwa wana date.
This man is a thief, is a con man.
we are dating.
Walikuwa wana date na yeye.
That's I've been telling you, you should go.
Sally, ni nini upatii huyu?
Listen, that's I've been telling you, you should go to the hospital and get checked. This guy is sick.
Ah, ah, mimi ninajua niko sawa.
Hakuna you.
Mimi ninajua I'm not
I'm
The three
sick
also okay.
of you should go get.
I'm okay.
in any way.
Nyinyi watatu mwende hospitalini, you get checked. And then from there you come tell me you're okay.
Okay, tunajua aje kama si wewe mwenyewe ulikuwa unampatia hizo ugonjwa?
Otherwise, because I'm back after 8 months and I've not slept with him. The minute I came, nilimpata na huyu mwanamke.
But you guys have been married, right?
He's my husband. You have been married, of course.
Yes.
And as a duty of a wife is to protect the husband, but it gets to some point, it's enough is enough.
Na mama yenu ako wapi?
Unasikia? Ask her, she's the one with the mother.
Iwezi kuwa enough.
Wewe umeshaongea na mama yako tangu kuje?
No?
Mama yenu ako wapi?
Mam nimemwacha tu kwa round. Ako tu uko home, ananiambia hata amenicall before nikuje hapa. Amenicall akaniambia okay, tumeitwa. Oh, it's okay, we enda.
So mama yako ako na tamaa ya pesa, anataka pesa mingi. Eh? Ndio maana nakwambia ufanye vitu zenye unafanya.
I can see. Juu mbona amadha, mbona mimi mwenyewe nitumwe niende kwa huyu? It's not fair.
Na wewe mbona
Na wewe mbona
Mimi mwenyewe ninajua it's not fair.
ukubali?
ulikubali?
Wewe mbona hata inakuhusu? You're not supposed to be here. You're not supposed to be here.
I'm here as his girlfriend. We were dating. So nimekwambia we were supposed to get married.
Me, I want documents.
We are even hey.
Hizi stories zote sitaki kusikia. I want to see documents.
Bro, umesema pesa iko wapi?
Where are the documents?
Hiyo pesa inakuanga kwa account yenye imeingia, imekuwa ikiingia for 8 months.
Hiyo do ilikuwa inatumwa direct kwenda kwa account ya mama yake because kampani ni yao. Una get? So mimi mwenye ananiambia ati tuma do kama ni mama yake, kama ni baba yake, mimi hutuma do hapo.
So wewe ulikuwa nani alikuwa anakuambia utume do kwa mama yake?
Mama yake mwenyewe.
No, unatuma is who? The company is owned by my dad and me. So how come you're sending my mom money without my consent, without my dad pia kumwambia? Woni yuko sawa in your upstairs.
Hiyo ni stories za document, you shouldn't be asking me.
Ebu bring the documents. You're wasting my time at this
Wewe
Don't ask me about the
point.
kuna document uko nazo?
documents.
Mimi hakuna documents niko nazo.
Wewe ni pesa tu ulikuwa unapewa.
Nilikuwa napewa pesa na mama mwenyewe ananiambia okay, ukipata kitu yoyote we beba uniletee.
Kipeana kwa
So what have you taken from the house so far?
So ni kitu mlikuwa mmeplan kutoka kuna.
Kuna kitu uko nayo?
What have you taken from the house so far?
Nimebeba documents kadhaa, mimi hata sikuwa ninaziperuse or something of the sort.
Hey!
Ninachukua tu ninapelekea mama.
Huh? You are not just my sister. We pia ni mwizi.
Mimi si mwizi, uliza mama yako.
You are a thief. You are a hoe.
Wewe mwenyewe mbona uprovide mama?
Hey!
Kama ungekuwa una provide ya mama angekuwa ananituma nifanye vitu kama hizi.
Hey, hey, hey.
Wewe una providing mamako?
Yes, I always provide for my mom. Because even when you open the company na babangu, tulieka mamangu kwa payroll. Akuwe anapata mshahara but she doesn't work.
Oh.
At least hata akiwa home ako na needs zake ndogo ndogo, she can able to manage it. But pia sijakuwa nikisikia story poa poa about my mom. Nimekuwa nikisikia anaenda na wanaume up and there. But she's a grown woman, sijakuwa nikifuatilia. But this one is becoming too much. Penye imefika point amechukua sister yangu and my husband trying to destroy my home yenye nimebuild from nothing, it doesn't feel right.
Ni ukweli huyu anapeanga mamako do, si ndio?
Eh,
So kuna mamako anapatanga mshahara kwa kampuni na hakuna kazi anafanya, si ndio?
mama anapatanga mshahara na hakuna kazi anafanya. Sasa
So na mbona unasema eti ya providing au providing huyu?
mom mwenyewe ndio huwa ananiambianga, you know vile tunapitia, your dad mwenyewe hatuko in good terms, we fanya tu hivi for us. Sasa mimi nitafanya, si inabidi tu nimefanya as a good daughter.
Na unaonanga mamako na wanaume wengine juu babako hayuko around?
Eh, nimemuonaona lakini sasa si yeye ni mtu mkubwa. I'm not supposed eti nikimfuatilia kila saa. Eh, siwezi nikamfuatilia.
Aya, so mnajua huyu anapenda wanawake?
Nani?
That I know.
Oh, mnajua? So hakuna kitu ulipewa eti ende umwekee nini nini, si ndio?
That I know. Ah ah.
Alipatiwa kitu.
Nilikuja tu mwenyewe nikamseduce na akakubali.
Hii haiko bure hii.
Hivyo tu.
Wewe ulipatiwa kitu na
Uliwekewa na nani?
Free hand.
huyu.
So si nitafute mama yenu basi.
Yes, get that woman.
Mtafute akuje hapa.
Yeah?
Mutafute, me I want her to be here. 'Cause this story nasikia is not adding up. 'Cause how imefika point gani they're sitting with my husband and start talking? On what level?
Kampani ni yenu, si ati ni yangu.
On what
Unajua kama ingekuwa ni yangu ni sawa, lakini sasa ni yenu.
Bro.
anything
Shida ni hii bro.
Wacheki bro, huyu hapa ni mama yake, si ndio? Aya, kuna baba yake. Una get? Alafu sasa kuna yeye. So mimi nikiambiwa ati nitumie do, mimi natuma. Umeona? So hakuna venye mimi naweza jiwekea mambo ati na nani.
So unakontroliwa in short. So of course unakontroliwa.
Biashara si yangu, biashara ni yao.
Eh, so unakontroliwa.
But sasa bro, huyu alikuweka hapo ukae kama mkubwa.
You're being controlled.
bro,
Yeah.
Eh.
at this point hauna hata biashara, sawa? Hizi stories zetu unasema ni za matakataka. The only thing I want from you are the documents, full stop. Acha pigie mama kuje.
Umeweza sikia nini? Documents mimi sina.
Pigia mama kuje. You me I left everything under your care, so you'll say where they went. Let mom come, and then utasema hiyo utakataka unasema. Otherwise I don't want to talk to you. You're very filthy.
Guy.
Sijui ni mwanaume wa aina gani wewe.
Hizi ni story gani? Sawa basi, wacha tutafute mama yenu. Mtanisaidia namba yake nimpigie nimtafute. So tangu ukuje hujaongea na mama yako juu ya hizi story venye zilienda.
No, because when I came, I wanted first to meet my husband and surprise him and have a good moment before I meet my family. But instead, I got surprised. Hata ningejua tu ningekaa tu huko. I could not have come for this vacation.
So hata wewe unatumika vibaya.
Mi nitasema natumika vibaya juu hao Nadhul my mom ananiambia na siwezi fanya kitu.
Na sasa mbona wewe unakubali pia?
Siwezi fanya kitu.
Pia wewe uko na makosa.
Nikishafukuzwa home nifanye nini?
Na si ungeambia huyu kuna hiyo story inaendelea.
Uliona ni mbaya.
Eh?
Surely.
Eh?
Unaenda ku
Wewe si ungeambia sisi yako mwambie imekuwa hivi na hivi.
No, ningemwambia hata yeye angeona kama niko side ya mama.
So ndio maana uliacha.
Eh, mi ilibidi tu nimefanya hivyo just mi mwenyewe ni for my peace na nikae tu vizuri. Eh.
But pia wewe ni kama ulikuwa unapenda juu unapewa pesa. Acha mama yako akuje, acha nitafute mama yenu.
Call her.
Eh?
Mtafute.
Mpigie simu akuje.
Acha nimtafute akuje. Sawa bro.
Ni sawa.
Eh? Wewe bro, mtu anakuja kukusaidia unaingia box bana.
Ni sawa. Azi hawa se ni kama ni kitu wamepanga wote hawa.
Hakuna
Hata kushinda ukisema kitu mipango.
Hakuna kupanga hiyo
You are a
You are just
kitu.
grown up with your own brains.
wewe you are just cheap.
Mtu anakwambia enda hivi, unaenda hivi.
Mwangalie. Very
Unafuata tu upepo
yaani
useless, stupid man.
hivi.
Si vizuri bwana.
mpaka sister huyu mdogo
Una hata aibu.
You are just
anajua uko cheap.
Na unabeba magonjwa unaletea sister yangu.
Siko cheap, niende alikuja kunini? Kuniseduce.
Unaleteaje sister yangu magonjwa wewe? Una huruma? Can't you she's young?
Hakuna gojeni.
What's your problem? Wanawake wamejaa huko nje but uko na sister yangu. You must go to my sister. Hebu call my mom.
Sikuenda huko, niende alikuja kwangu.
Ah, shut
Mimi
unakuja na
up.
nilikuja kwako.
unanikubali. We mwenyewe si ungeniambia ah, hapana toka.
Nilikuja kwako. Ah, jibu swali.
You are not reluctant.
Nilikuja kwako.
You are not reluctant. Mi mwenyewe nilijileta lakini ungekuwa reluctant ungeeleweka.
Kama ndo okay, like wewe ndo umesema tu hapo tu person, wewe tu ndo umesema.
Acha kubishana, acha mama kuje.
Wewe kwenda wanawake tu ni natural.
We finish this thing.
Juu kama alikuja tu na ukajipeana hivyo.
So huyu ndio msichana mwenye uliwahi muona na yeye akajitetea.
Kumaanisha I think so, eh.
Huyu.
Kwanza hata height pia inasema tu ni yeye tu actually. Juu hata venye nilimuuliza kumconfront akataja tu jina Esther.
But I'm glad everything may happen before we get married. 'Cause sijui ningefanya nini. Yeah. Just call our mama kuje.
Sawa. Haya.
I want to hear everything.
Sawa.